Sasa leo limenikuta jambo. Limenikuta jambo jamani, tuweni makini sana. Yaani tuweni makini kwenye hizi dawa tunazopewa na mabosi. Kama mimi nina matatizo ya macho. Matatizo ya macho yalinianzia huku ku. Sasa juzi mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Nikatakiwa kwenda kubadilisha nini? Nikatakiwa kwenda kubadilisha miwani. Sasa kabla sijaenda kubadilisha miwani, ikabidi nimjulishe bosi wangu kwamba miwani yangu imeisha wakati. Kwanza nilimwambia madam, miwani yangu imeisha muda, nataka kwenda kubadilisha. Hakuna mtu aliyenipeleka kwenda kubadilisha miwani. Mwisho siku nikasubiri mwezi mmoja tena ukaisha. Nikaambia tena madam, macho yakaanza sasa yani macho yakaanza kuwa mekundu. Kwa sasa nikamwambia madam, macho yangu yananiuma sana na mpaka saizi yamebadilika nini, yamebadilika rangi. Kwa hiyo natakiwa kwenda kufanya vipimo na nibadilishiwe miwani. Basi kweli macho yakawa yamebadilika sana, kwa sababu hawa watu ni wazito sana. Yaani mfanyakazi ukisema unaumwa au una tatizo fulani bila kuhakikisha kweli una lile tatizo, yani huwa hawashughuliki. Yaani huwa hawashughuliki kabisa. Yaani huwezi ukamfuata Mwarabu ukamwambia mimi naumwa nina matatizo naomba unipeleke hospitali. Yaani ikiwezekana, yaani mpaka aone kabisa kwamba kweli unaumwa. Sasa mimi mara ya kwanza nilipomwambia hakunipeleka. Mara ya pili ndo nikamfuata tena, macho yashakuwa mekundu na yananiuma sana na siwezi kufanya kazi. Nikapelekwa hospitalini kweli, nikapimwa, nikaonekana nibadilishiwe miwani. Basi nikabadilishiwa miwani. Sasa nilipomaliza pale dokta akaniandikia dawa. Zile dawa ambazo dokta aliandika dawa tatu. Na dokta akasisitiza, akasema kwamba akamwambia bosi wangu kwamba ahakikishe zile dawa nazipata zote. Yaani dawa napata zote, hata kama yeye atakuwa hana pesa ya kunilipia zile dawa nilizoandikiwa, basi mimi ninunue kwa gharama zangu mwenyewe. Boss pale akasema sawa, haina shida, mimi dawa zote hizo nitafanya nini, nitamnunulia. Dokta alimwambia, alimplease, akamwambia hakikisha anapata hizi dawa, hakikisha anapata hizi dawa, na kama utakuwa huna fedha anunue mwenyewe, sio lazima wewe umnunulie na asikose kwa sababu wewe huna hiyo pesa. Ana pesa yake anunue mwenyewe. Basi tukatoka pale kituo cha kwanza, tukaingia kwenye duka la kubadilisha miwani, kwa sababu tayari vipimo vishatoka kwa dokta. Kwa hiyo akashuka akapeleka sampo yangu dukani pale, akarudi kwenye gari yake, tukaondoka. Miwani nikamwambia nitapata baada ya siku mbili, siku moja. Basi sasa tukiwa njiani akapita pharmacy. Amepita pharmacy akachukua dawa. Zile dawa vilikuwa ni vichupa, dawa za vichupa viwili. Nikamuuliza hizi ndio dawa dokta alizoniandikia? Akaniambia ndio. Nikamwambia sawa. Nikachukua zile dawa, na akawa ameshanipa maelekezo jinsi ya kuzitumia. Nikamwambia sawa. Basi kumbe dokta yeye zile dawa alizonunulia zilikuwa ni dawa mbili tu, na mimi nilikuwa najua zimeandikwa dawa tatu. Mimi sikutaka kumuuliza. Tukasogea mbele, nikamwambia bwana, hizi dawa si zimeandikwa tatu? Sasa mbona umenipa dawa moja? Mbona umenipa dawa mbili? Akaniambia hizi nyingine hapo dukani hakuna. Nikamwambia basi sawa, haina tatizo. Akaniambia baadaye nikimaliza kusali nitatoka kwenda kutafuta hizo dawa. Mimi nikamwambia poa, haina shida. Basi tukaja nyumbani, mimi nikachukua dawa zangu nikaanza kuzitumia. Baada ya kama siku tatu hivi akaja amebeba vidawa fulani hivi. Hivyo vidawa ni kama hivi hapa. Hivi hapa alibeba kama 10. Sijui mnaziona hizi, alizibeba kama 10 hizi. Akaniambia Editha, hizi dawa ndio unatakiwa utumie hizi dawa tena. Daktari alisema utumie ndani ya mwezi mmoja. Okay, nikamwambia sawa. Akanipa na maelekezo, lakini zile hizi dawa hazikuwa zimewekwa kwenye pakiti kama ni mpya au zinaonekana zimetoka dukani moja kwa moja. Hapana, alikuja amezibeba tu mkononi kama hivi unavyoziona. Mimi nikaziangalia zile dawa, nikamwambia hizi zinasaidia nini? Nikamuuliza pale pale, nikamuuliza kwani hizi daktari alisema zinasaidia nini? Akaniambia hizi ni za kusafisha macho, na ukiangalia ndani ni kama vimaji tu, yani ni kama vimaji, unaona eh? Ni kama vimaji tu hapo unaviona vikorobo tu kabisa. Sasa mimi nikachukua hizi dawa nikaanza kuzitumia, nikaanza kuweka kwenye macho, lakini sikuwa naziweka sana kwa sababu tayari na zile mbili na zilikuwa zinanisaidia, na wakati huo ananiletea yeye macho alikuwa ameshaanza kupoa. Kwa hiyo mimi sikuwa nimezitumia sana, afu nilikuwa sina uhakika sana nazo, yani nilikuwa na wasiwasi nazo kwa sababu humo ndani kwao kuna watu wengi wanaumwa macho. Kwa hiyo nikamfuata yule mfanyakazi mwenzangu nikamuuliza, Aisha, mimi kuna dawa nimeletewa na ninaziona ni kama za kwako, kwani bosi wangu alifuata dawa humu? Akaniambia mimi kwangu hajafika, humu ndani kwangu hajafika, labda amechukua kwa mamake. Nikasema itakuwa kweli. Basi mimi nikaja nikatulia, sikuzitumia zile dawa kusema na ule ukweli. Nikakaa sasa, zile ambazo niliandikiwa na daktari nikamaliza kuzitumia zikaisha. Muda wa kubadilisha miwani na wenyewe umefika. Haya, macho akaanza kunisumbua tena. Kwa hiyo nikaamua tena kuanza kuzitumia zile dawa ambazo kama ni za kusafishia tu macho, hizi hapa. Kwa hiyo nikaanza tena kuzitumia. Sasa nilipoanza kuzitumia hizi dawa, macho yakawa yananiuma, hayaponi, nikawa na meza panado. Mwisho wa siku kuja kuangalia, kwa sababu jamani, hichi kama mnavyoona hichi kidude hichi huwezi kujua kwamba kama, yani huwezi kuwa na wasiwasi nacho, kwa sababu kwanza ni kama ni maji. Kwa mimi nikaa sina wasiwasi eti nianze kuangalia kwamba eti kuna sehemu labda imeandikwa expire date au nini. Moja kwa moja mimi nilivyoletewa ndio nikaanza kuzitumia. Baada ya muda nikaja kushtuka tu mwenyewe, nikawa na wasiwasi, nikasema kwani hizi dawa kwani zimekaaje? Mwisho siku katika kukagua kagua na kuja kuangalia kwenye expire date ambayo ndio hii hapa, sijui unaiona hii hapa zoom, aha, ambayo ndio hii sasa. Mimi nikaja kuangalia siku moja ndio nikakuta mbona hizi dawa zime expire? Yani nimeletewa dawa ambazo zimesha expire miezi 4 nyuma. Ehe, zimesha expire kabisa miezi 4 nyuma. Mimi roho iliniuma kwa kweli, nikaziangalia hizi dawa lakini nikasema Mungu amenisaidia, ndio maana macho yalikuwa yanazidi tu kuuma, kumbe madawa niliyopewa alienda kuchukua huko dawa zimesha expire date. Sasa juzi tena muda wa kufika tena kubadilisha miwani, nikamfuata madam nikamwambia, bwana, miwani yangu nimeshaivaa miezi 8, natakiwa nibadilishe. Huyu mama akaenda kumwambia mume wake ambaye ni bosi wangu. Bosi wangu akaniita, akaniambia, Editha, unataka kwenda kubadilisha miwani? Nikamwambia yeye, macho mimi yananisumbua siku mbili hizi silale, na mchana pia yananiuma sana. Unaona? Basi akaniambia sawa, nitakupeleka, lakini kuna dawa daktari alikuandikia na miwani, mbona unatakiwa uvae miaka 2, mbona wewe unataka tena kubadilisha? Nikamwambia hapana, hamna miwani inayovaliwa miaka 2. Akaniambia mbona babangu anavaa? Nikamwambia mimi sijui kama babako anavaa miwani miaka 2, mimi namuona anavaa lakini havai kila siku. Akaniambia ni kweli havai kila siku kwa sababu macho yake alishatibiwa, alishapelekwa India akafanyiwa operation, kwa hiyo yako vizuri, anavaga tu kwa sababu ya upepo. Mimi nikamwambia kwangu basi ndio hivyo, mimi nataka kubadilisha miwani. Akaniambia lakini kuna dawa daktari alikuandikia. Wakati huo ananiambia hivyo ndo yuko amezishika mkononi. Nikamwambia ziko wapi? Ukumbuke hapo ni miezi 8 imeshapita. Kwa sababu leo tena nimedai tena kwenda hospitalini, Ndo nikaambiwa sasa kuna dawa daktari aliniandikia. Kumbe hata zile nilizokuwa nimepewa ambazo ndo hizi sio ambazo daktari alizoniandikia. Yaani mtihani sana. Mwisho wa siku mimi nikamwambia naomba hizo dawa, akanipa zile dawa. Mwisho wa kunipa zile dawa nikamuuliza, hizi dawa mbona nyingi? Sababu ni nyingi sana. Akasema hizo uliambiwa utumie miezi miwili, unaweka asubuhi, mchana na jioni. Alafu miwani au utabadilisha. Nikamwambia kwa nini sibadilishe? Oh, miwani utakuwa uvae miaka miwili. Nikamwambia hapana, miwani ivaliwe miaka miwili, miwani inavaliwa miezi 6 tu na unaenda kubadilisha. Basi tukabishana pale, akaniambia sawa nitakupeleka Ijumaa. Nikamwambia sawa. Sasa wakati amenipa hizo dawa, mimi nikaa naziangalia. Baada ya kuziangalia zile dawa kwa makini sana, tena nikiwa pale pale mbele yake, nikaa naziangalia hizi dawa, nikasema mbona hizi, kwa sababu mara ya kwanza tayari walishanipa dawa zimeshafanya nini, zimesha expire miezi 4 nyuma huko, yani zilishaisha muda wake miezi 4 nyuma. Kwa hiyo pale pale alivyonipa mimi nikazikagua pale pale akiwa na yeye yupo. Baada ya kuzikagua sana kwa muda mrefu, sikuona mahali zimeandikwa expire date. Nikasema hapana, hili litakuwa kama zile zile za mara ya kwanza, ila kwa sasa hivi naona wameamua, yani kuna kitu kama wamekishtukia. Kwa hiyo nilivyozishika zile dawa na kuziangalia kwa umakini, mimi moyo ulinilipuka na nilikuwa na wasiwasi, kumbe zile dawa wamekwenda wamekwangua ile expire date. Si unanielewa? Yaani wamekwangua, na baba alifanya kazi. Yaani amekwangua zile dawa vidude vyote, amekwangua vile vimaandishi ambavyo ni vya expire date, amevitoa vyote. Dawa zenyewe ndio hizi hizi alafu. Umeona? Umeona hazina maandishi hata kidogo kwamba hizi dawa zimetengenezwa muda gani na zitatumika kwa muda gani na mwisho wa matumizi yake ni yapi. Hakuna. Kama unaweza kuangalia vizuri, umeona hapo zimekwanguliwa kabisa. Sisi unaona zimekwanguliwa my dear. Dawa hizi zimekwanguliwa expiry date yake kwa hapo chini, yani kwa chini hapo unaona kabisa zimekwanguliwa. Amekwangua ile expiry date ndo akanipa. Na vilikuwa hivi vidawa vipo kama ni kama 15 hivi, na akahakikisha vyote amevikwangua na vina michirizi ya kwamba vimekwanguliwa. Kwa sababu nikija kuangalia hichi cha mara ya kwanza ambacho mimi nilipewa hii dawa mwezi wa 7, na hii dawa nilipewa mwezi wa 8, na hii dawa hapa imeandikwa ilikuwa ina expire mwezi wa 3 2023. Umeona? Kwa hiyo ndo muda ambao dawa ulikuwa unaisha. Kwa hiyo alivyonipa hizi nyingine akawa ameshazikwangua vizuri, hazionyeshi, lakini ukiziangalia ni dawa, ni sehemu ambazo zimekwanguliwa na vimaandishi vimebaki na mikwaruzo inaonekana kwamba alikwangua tena, alikuwa anakwangua na kitu chenye ncha kali. Ehe, zote hizi zimekwanguliwa, hakuna mahali zinasoma expiry date, lakini ukiangalia vizuri kuna sehemu kama zilikuwa zimeandikwa. Kwa kuna uchafu uchafu ambao vimebaki, vimaandishi andishi fulani hivi vimebakia kwamba ni kitu ambacho kilikuwa tayari kimeshaandikwa, lakini yale maandishi yametolewa hapo chini. Ukiangalia kwa makini hapa utaona hapa hizi dawa, si unaona? Kwa hiyo sasa tuwe makini, kwa sababu mimi nilipewa na hichi kidawa, kusema na ule ukweli huwezi kukitilia mashaka, kwa sababu kwanza ni kama maji. Yaani ni kama maji, huwezi kukaa na vile tuko busy, huwezi ukakaa ukaanza kusema oh, ngoja basi niangalie labda kuna mahali zitakuwa kimeandikwa. Hapana. Yaani wewe ukishachukua tu unaweka tu kwenye jicho, hiyo inakuwa sio vizuri na ni hatari sana. Hizi dawa tunazopewa humu majumbani zinakuwa zimesha expire. Yaani ni Mungu tu atusaidie. Mara nyingi tunapewa dawa ndizo sizo.
Sasa kama hizi dawa zilikuwa hazija expire muda mrefu, kwa nini akwangue? Na mimi sasa nitajua zime expire mwaka gani, mwezi wa ngapi? Na yani sijui kwa kweli kwa nini akwangue. Yaani hichi ndio maswali ambayo nimebaki najiuliza. Dawa ndo hizi nimepewa, zimekwanguliwa expire date, kama unavyoona hapa macho bado yananiuma, upepo bado ni mwingi. Yaani natakiwa niwe napata dawa ya kuweka kwenye macho, lakini ndio hivyo. Dawa zimekwanguliwa expire date. Hebu niambie, hizi dawa mtu unaweza kweli kuzitumia kwa mtu ambaye una akili zako timamu? Alafu hawa wanacheza sana na afya za watu, kwa sababu ili ni jicho. Saa hizi niweke, wananipa dawa zimesha expire, wananipa dawa ambazo sina uhakika nazo. Hivi na mimi ni mwenda wazimu kiasi gani nichukue hizi dawa niziweke kwenye jicho langu? Nichukue tu niweke kwenye jicho. Na mimi sasa nikasema, sasa huyu baba naye kama anavuta bangi. Sasa mimi nikasema hizi dawa ni miezi 8 9 imeshapita toka tumeenda hospitali. Alafu anakuja kunipa leo. Sasa kama ananipa leo hizi dawa na miezi 8 imeshapita, kwa nini asingenipa huko nyuma? Anakuja kunipa hapa sasa hivi. Kwa sababu gani? Baada ya muda wote huo umeshapita, ndio sasa hizi nakuja kupewa dawa, naambiwa oh, dawa ndo hizi dokta alikuandikia. Na kama alikuwa hana pesa, dokta alimwambia kwamba kama huna pesa mwache anunue mwenyewe, hizi dawa ni muhimu sana. Umeona? Akasema mimi nitamnunulia, haina tatizo kabisa, haina shida, mimi nita clean kila kitu. Umeona? Sasa cha kujiuliza, miezi 8 imepita ndio nakuja kupewa dawa za macho. Dawa zenyewe zimekongolewa, zile ile expiry date yote imeondolewa. Na ameondoa kwa nia gani? Kwa sababu gani? Na hawa watu hawapendi kuonekana wabaya, my dear. Mtu anaweza akasema sasa siumuulize. Hawa watu hawapendi kushindwa. Yaani hawapendi kuonekana wameshindwa na mfanyakazi. Nikwambie tu hiyo siri. Kwa na wakikufanyia ubaya hawataki ule ubaya uwe wewe umeshaujua. Hicho ni kitu ambacho hawatakubaliana nacho hata kidogo. Kwa hiyo sasa mimi nilivyokabidhiwa hizi dawa pale pale nilivyoona zimekuanguliwa ile expiry date, mimi sikutaka kuongea chochote kwa sababu tayari nishawafahamu kwamba ni watu ambao wakikufanyia ubaya hawataki ule ubaya wajue kama ule ubaya wewe umeugundua kama ni ubaya. Yaani wakikufanyia ubaya wanataka wajue, yaani unatakiwa wewe wasijue kama ule ubaya wewe umeujua. Sijui inaeleweka. Kwa mimi nilivyopewa hizi dawa na nilivyoziangalia nikanyamaza tu kimya, nikaondoka mwenyewe, sikuzitumia, ndio nikaja nikaziweka tu hapo. Nikaendelea na miwani yangu, lakini ndio hivyo macho bado yananisumbua. Sasa hapa kwenye hizi dawa hizi